Vodacom, kazi ni kwako.
Record price ya korosho ambayo ni undergrade shilingi 2561 kwa korosho iliyokuwa ghalani kupitia mfumo wa stakabadhi mazao ghalani. Kwa hiyo mwanzo wakulima ilikuwa tumezoea shilingi 600, shilingi 800, 1200, lakini leo record price, record kwenye mnada 2900. Uone namna gani mfumo huu umekuwa ni wa manufaa makubwa sana. Sasa ni bei ambayo niseme haijapata kutokea katika nchi hii, na sisi mkoa wa Pwani na Koreko wenyewe hapa ni mashahidi, tunaongoza nchini kote, si mikoa mingine yote ya korosho, lakini sisi Pwani tunaongoza kwa sababu tunakwenda vizuri, bei ni kubwa na wananchi wameendelea kupata fedha zao. Sasa nikawaambia rekodi za minada kama minne tu kuona namna gani ambapo sasa tumepata fedha ya kutosha katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa mfano katika mnada ule wa kwanza, mnada wa kwanza uliingiza kwa wakulima shilingi milioni 751.6 korosho ambazo ziliuzwa kwenye mnada. Mnada wa pili, Mheshimiwa Waziri, uliingiza shilingi bilioni 1 milioni 267.9. Nikamwambia mnada wa tatu ulioingizia wakulima shilingi bilioni 3 milioni 230.3. Mnada wa nne, Mheshimiwa Waziri, umeingiza wakulima bilioni 5 na milioni 703.2. Na mnada wa sita, nimepewa taarifa hapa leo, umeingiza bilioni 3 na milioni 82. Uone namna ambavyo kupitia stakabadhi mazao ghalani mnada ya korosho imekuwa na mafanikio makubwa.
Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto kubwa na si la kucheka, ni changamoto kubwa linaweza kutuingiza nchi yetu kwenye matatizo. Kule ulikokwenda juzi ndio nilokolea. Yale yaliyotokea yametokea kwa mkwe wangu. Hivi wanangu walikuwepo leo waende, amesitisha msije kwanza. Dihinda Morogoro. Yanaweza kutokea Pwani kwa hizi korosho, kwa sababu kila mtu anapigana pale Mwenyezi Mungu aliyowapa kile alichowapa, ndio anapigana nacho hicho hicho. Kwa hiyo hili tunalijadili hapa ni mjadala mzito na mkubwa sana. Mheshimiwa Waziri, nataka kukuomba usimamie hili kwa dhati, na ndio iwe kazi yako ya kwanza kwa kusimamia ili serikali ionekane ina matunda na inapenda. Mheshimiwa, huu mfumo mimi nimeuweza. Tulikuwepo miaka 7 tunapambana. Ndio maana nasema kwamba mawaziri wenzio tulikuwa tunapambana Dodoma kwa mfumo huu. Lakini nimekusaidia, nimekurahisishia. Tumepambana na kina Mzee Twamala na kina Mama Hadija kwenda Lindi wa Makonde kututukana, nyie hamwezi chochote, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumesimama. Na tuliposimama tu, tatizo nyota yetu imewaka. Basi leo wanaandamana watu wa Lindi, kwa nini mikorosho ya huko mnauza bei kubwa, sisi ndogo? Wakisema leo, kesho inazidi. Tatizo vijana leo wanasema tatizo nyota. Mkoa wa Pwani sasa hivi tuna nyota inong'aa. Lakini kuna watu wanataka kuturudisha kule tulikotoka. Mimi nasema tusikubali. Mheshimiwa huyo tulipambana. Huyo Mheshimiwa Mkemi ndio tuliopambana kurudisha mfumo. Yeye akaenda Rufiji, yeye akawa Mkuranga. Kwa kutumia pesa zake kuhamasisha watu tuingie kwenye mfumo. Na leo nashangaa, lakini inawezekana kwamba ana nia mzuri, lakini vile vile akawa na nia mzuri kwa upande mmoja, sasa akujua anapambana na konzi lake mwenyewe. Mheshimiwa Waziri, minada mine tumefanya vizuri. Mnada huu ushakuwa changamoto, ushakuwa mtihani, tushakuwa tunatishiwa maisha yetu. Na haya yalitokea Tandahimba, yalitokea na Chingoe, haya haya tunayojadili leo, mwisho wake unakuwaga mbaya. Na hili mkuu wa mkoa tulikataa Mheshimiwa Waziri kupeleka kwenye ghala kuu. Sheria inasema korosho tupeleke kwenye ghala, lakini tulishaumwa na nyoka huko. Tulikusanya korosho zetu tukapeleka kwenye ghala. Zile korosho mpaka leo tani 10,000 hatuzijui zilipo. Ndio maana tulikaa kikao na mkuu, tukapinga bodi walivyotupa wazo tupeleke nini mazao yetu ghala kuu. Tukasema korosho zetu tutakuwa nazo nyumbani kwetu. Zinakufa tunaziona, tunauza tunaziona. Tuliungana na mkuu wa mkoa na hilo tukalitimiza, korosho zetu tunazo wenyewe. Sasa leo minada mine imekwenda vizuri kabisa. Mnada wa tano huu unataka kuleta chokochoko. Na sheria zipo. Tulipeleka katika kampuni katalogi, wakazipokea, wakabidi, wakanunua, tukawauzia. Mheshimiwa Waziri, kazi ya Koreko ni kukusanya.
Ndio kazi ya chama cha ushirika kikuu, ni kukusanya mazao kwa wakulima, kupeleka ghalani, kuwasimamia kuuza. CORECU tumefanya kazi hiyo na tunastahili kupongezwa. Tumefanya kazi hiyo, tumeishia hapo. Tunawakabidhi CBT kwa ajili ya nini? Ya viwango. Nao wamefanya mnada huu wa sita. Tunawashukuru sana, tunawapongeza. Sasa tatizo lipo kwa wakulima, kwa wanunuzi. Inawezekana ima hujuma, ima ndio ile kupima maji wakati wa faida anaingia, wakati wa hasara anakwepa. Lakini nimwambia mnunuzi haya angeyasema ndani ya siku tatu. Mheshimiwa ameniita juzi, mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikasema leo ndio siku ya mwisho, hatuna taarifa nao. Kwa hiyo hili ndugu yangu linatakiwa aliseme ndani ya siku tano. Mheshimiwa mwenyekiti, korosho hizi zina matatizo, tunafanyaje? Lakini mpaka wakulima wanadai korosho zetu, korosho zetu. Leo analisema hili, kama yeye ndo mnunuzi, namwambia uzalendo hana. Kama ametumiwa na hao hawaregeshei salamu, tunataka pesa.
Mimi ndio muumini wa kwanza namba moja wa mfumo wa stakabadhi ghalani mkoa wa Pwani, na ukubali na uheshimu, unanisaidia. Na katika mfumo wowote ambao mimi nauona siuelewi mfumo wowote kwenye kununua korosho za stakabadhi ghalani. Yaani mfumo mwingine wote siuelewi. Kwa sababu siwezi naponunua kwenye stakabadhi ghalani napata mzigo mwingi kwa wakati mmoja na kitegemea kupata katika ubora, maana unakuwa imepimwa katika ubora ambao unatakiwa. Lakini sasa kuna utaratibu wa stakabadhi ghalani. Tunachokifanya sisi sasa hivi ni kwamba tupo katika rieso ya kwenda katika ule mfumo wa stakabadhi ghalani. Si kweli kwamba sasa hivi tunatumia ule mfumo wa stakabadhi ghalani pase, kwa sababu mfumo wa stakabadhi ghalani una taratibu zake. Mojawapo kuwa na mwendesha ghala ambaye amepewa leseni kutoka kwa bodi ya leseni za maghala. Lakini sisi tumekubaliana, kubaliana kwetu kwamba korosho wakulima watazikusanya kwenye maghala yawe mazuri na korosho ziwe katika kiwango kizuri. Tunachoshindana hapa ni kitu kidogo tu. Tunazihitaji korosho kwa kiwango chochote ambacho kipo, na bado mahitaji ni makubwa. Si hapa tu, wameanza sijui Guinea, Gambia, wapi Tanzania tunahitaji korosho ambazo ni nzuri. Tatizo lililokuwepo sisi, hawa waendesha maghala ni watu binafsi. Anapoenda mtu wakati mtesti wa CBT anaonyeshwa kwamba hapa kuna tani 200, kumbe mule ndani kuna tani 50. Pesa mpaka tuhakiki ubora, kwa maana tulijua kabisa tukilipa hizi pesa moja kwa moja tunalipa kwenye akaunti za wakulima, watachukua hela zao, na hizi korosho tukaenda kuzifanyia uhakiki, ubora tusipoukuta sisi tumeliwa.
Alipe korosho zile alizotakiwa alipie. Kama ana madai yoyote ile ya kutaka ukataji ufanyike, atakwenda pale, ataandika barua bodi ya korosho ama CORECU kuomba ukaguzi wa ubora wa zile korosho. Mamlaka hizi zitamruhusu, ukaguzi huo utafanyika. Kama atakuwa na maono yote yale, basi atayaloji na kwa mujibu wa utaratibu na wasiwasi wake anyway, kwa sababu akaunti ya CORECU ipo, basi hela atakazolipa hizo ziende kwenye akaunti ya CORECU kusubiri hiyo verification ya ubora wa korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, niona niweke rekodi sawa sawa juu ya haya masuala. Asante sana.
Na mimi niseme tu kwamba niliposikia kwamba kuna Mnada umeshafanyika na zimeshazidi siku za mwongozo na mnunuzi hajalipa korosho. Kweli nilikuwa nimekuja kuanza kazi rasmi ya kushughulika na matatizo ya wakulima na ya wafugaji ambayo nilishaanza nayo juzi. Lakini kwa mazingira haya niliyoyakuta, niseme tu kwamba kwa pande zote mbili ni vizuri sana kuzingatia hii miongozo yote mliojiwekea. Amesema vizuri sana mkuu wa mkoa hapa. Mkulima anapokuwa ameshauza, alafu kwa maneno ambayo mliwaambia nyie wenyewe wakati mnanadi mfumo, akiona haifanyiki hivyo, kwa mkulima ni tatizo kubwa sana. Ni taharuki, kusababisha taharuki, kwa sababu umekaa na fedha yake. Kwa mazingira kama haya, mimi la kwanza ambalo nitataka nilisikie kabla sijaondoka hapa na kabla sijaendelea sana na mjadala, ni lini fedha hiyo inalipwa. Siku 7 zilishapita, sasa zimeongezeka na za ziada ngapi?
Mbili.
2 za ziada, 5 za ziada.
Tano.
Kwa malipo yalikuwa yanatakiwa yalipwe ndani ya siku 7.
Siku 7 za kazi.
Siku 7 za kazi zimeshapita,
Isha juzi.
Jana.
zilishaisha.
Jana.
Na kwa mazingira hayo na kwa mwelekeo wa kikao cha leo, nataka nisikie hiyo kabla sijaondoka. Lini fedha hiyo inalipwa? Sitaki kuondoka na jibu tu kwamba nitalipa, na sitaki kuondoka na jibu tu kwamba sikukataa kulipa. Sasa mlifanya tendering ile mkijua mtalipa, na wakulima waliuza wakijua watalipwa. Nataka nipate leo leo kwamba lini fedha hiyo inalipwa. Na kwa kuwa siku hizo zimepita, mimi nitaridhia sana mkisema leo mko huku, siku za kazi zinaishia lini? Kesho, kesho kutwa. Kesho mnalipa fedha hiyo. Na ukishalipa fedha hiyo inachukua muda gani kumaliza zoezi lile la verification?
Verification.
Mheshimiwa Waziri, maximum ni siku 2.
Siku 2. Kwa hiyo Ijumaa na Jumamosi ifanyike kazi hiyo.
Ya, kwa sababu tunazunguka mkoa mzima. Ya, Jumaa na Jumamosi.
Ifanyike kazi hiyo.
Ya.
Jumatatu wakulima waanze kulipwa. Sawa?
Sawa.
Sasa.
Na nairejea tena, kesho fedha hiyo inalipwa.
Nitafanya verification na wale watu ambao wanatuma hela hapa after, kwa sababu kulipa hakuna tatizo. Hela ipo. Ni kumwambia tu bana release, hela zitatoka.
Mwambie ndo uzuri wa mitandao. Mwambie tuma hizo fedha kesho zilipwe. Ijumaa na Jumamosi fanye verification. Jumatatu wakulima waanze kupokea fedha zao. Wapokee fedha zao. Na mimi niwaambie hii habari ya kucheza cheza na fedha za watu wasio na sauti, gharama yake ni kubwa sana. Sana. Gharama yake ni kubwa sana. Kwa sababu tumekuwa tukiwafunga wakulima. Tunawafunga funga hivi. Ahangaike mwenyewe kulima, ahangaike mwenyewe kuvuna. Wakati iko tayari anatakiwa apate fedha, tunaweka masharti mengi mengi. Hii si sahihi, na kwa kuwa niko hapa na wanunuzi wengine tu wasikie. Hii si sahihi. Wafanya wakulima wafungwa wafungwa hivi si sahihi. Ninyi fikirieni, mnaweza mkawa mmekuta dosari ya kiasi hivi. Hivi mngekuta bonus kubwa sana, mngerudi kwa wakulima?
Ninyi mngekuta imelalia kwenu, mngerudi kwa wakulima. Ninyi mnaenda moja kwa moja, lakini mkulima yeye anakuwa upande wa adhabu adhabu hivi kama hana haki yeye, lakini anahangaika yeye katika swala la kulima. Kwa hiyo maelezo haya ya kwamba fedha inatakiwa itoke, kama pana mashaka mashaka yafanyike, hivi vitu vinatakiwa vifanyike kama vilivyowekwa, ili kutokumpa inconveniences, kutokumpa adhabu adhabu mkulima ambayo hastahili. Yeye ameshamaliza kazi yake. Ninyi mkianza kubishana hapa na kutiliana mashaka hapa na pale hapa na pale, yale sio ya mkulima. Mkulima yeye ameshakusanya korosho yake, amelima, ametimiza wajibu wake wote, amelima, ameifikisha mahali panapotakiwa. Pakitokea ilikohifadhiwa pana mtu ameweka mchezo, kosa lile si la mkulima. Mkulima yeye kaifikisha kama ilivyo. Nadhani nakiri na wewe si mkulima, si kosa la mkulima lile. Ikishafika mikono ya taasisi nyingine, ile si ya mkulima. Adhabu hawezi kubeba mkulima. Na kwa mazingira haya, ninyi mnachopaswa kufanya ni kutokuendesha vitu kimazoea mazoea, kwamba tumefanya tangazo, na nisikiliza wanunuzi wote, tumefanya tangazo, tumenunua kufuatana na tangazo, tumelipa kufuatana na tangazo, acha fedha iende kwa wakulima. Ikatokea aliyetupa tangazo ametudanganya, huo ni mzigo wake. Kwa nini mkulima yeye akawiziwe fedha yake kwa hii tangazo limetolewa na wakulima hili? Kwa nini mkulima yeye akawiziwe? Kwa tusiweke vitu kienyeji kienyeji, tuende kwenye uhalisia na kila mmoja atimize wajibu wake. Mkuu wa mkoa, fedha inaingia kesho Ijumaa, Jumamosi verification,
Hata na Jumapili inawezekana, kwa sababu ni eneo kubwa.
Jumatatu wakulima wataanza kupewa fedha yao.
Na mimi nitapambana kuhakikisha kwamba muhindi anaingiza hizo pesa. Sababu mimi nipo kwa ajili ya kufanya biashara apate, mkulima apate, tofauti tu katika ile fair competition. Na kile kiwango tunachokitaka. Hapo ndo tunapigana toka asubuhi, juzi jana ndo tunamenyana na muhindi kwenye ubora tu. Basi sio kitu kingine, sio pesa.
Ndugu RC, nakushukuru sana kwa.